The biggest polling station in Mvita constituency. The queue is as far as I can see. Actually, some 500 meters from the gate, we are seeing people queuing up all through, headed to the other side of the town, of actually, and a bit of obstruction here actually of traffic, this being the very biggest polling station. And therefore, what actually one can imagine is whether this a very impressive streak will be maintained throughout the day, because if actually people come out in huge droves as they are, as it is being exhibited here, actually then you can expect that the voter turnout could be much more impressive. Voter turnout was a huge question in the last general election, and looking at what is happening here, it shows you that there is a lot of hope that this time around numbers could actually hit a bit higher than what it was in the last election. As we had said, actually, in the statistics of this poll, 53% are going to be male and 47 are going to be female who will be participating in this poll. And therefore, even in these queues, actually, the same thing can be replicated, because most of the people who are lined up here are men. But of course, as the day progresses, we know that more women will be also coming to queue up and be able to participate in this poll. Allow me to capture a few interviews here of Kenyans who are participating in this election. Let me bring in one of the participants here. Karibu sana mzee, KTN News, tuko live na tunataka kuelewa ni nini kimefanya umeamka mapema hii leo, umeamkia sana, ni kwa nini ukasema wewe uwe wa kwanza mahali hapa?
Kwanza nilikuwa nataka kuamka mapema sana, lakini nimechelewa.
Tuanze kwa jina lako.
Jina langu Kariuki. Nimechelewa sana. Kwanza nilikuwa nataka kuamka saa 9 usiku nije hapa nipige kura yangu, alafu nisongeze mbele yetu hapo.
Ukiona watu wengi wamepiga foleni hapa wakingojea kupiga kura hapa, kwako inamaanisha nini? Kwako inamaanisha nini?
La sana wataka kupiga kura sababu ya imani yao. Na wataka kupiga kura ndio waone kiongozi wao ni kiongozi gani. Na ndio maendeleo ya kawaida, alafu ndio waende mbele sasa.
Nina uhakika kuwa hii si mara yako ya kwanza kupiga kura humu nchini. Labda tueleze kupiga kura kuna umuhimu gani, na wale ambao bado wamelala ungekuwa na ujumbe upi kwao?
Nawaambia kupiga kura ni kitu muhimu sana. Tangu tuanze kupiga kura mimi ni mtu sijachelewa hata siku moja. Na kupiga kura ni haki ya mtu apige kura, achague kiongozi ambaye anamtaka kwa sababu ya maendeleo ya Kenya yetu. Sawa.
Haya, tueleze kidogo vile vile kuhusiana na usalama. Hali ya usalama unaionaje hapa? Unaweza kusema uko salama ukiwa hapa foleni?
Hapa kuna usalama, hapa kuna usalama utosha. Tuna usalama kabisa hapa. Kuna usalama hapa. Hatuna shida.
Asante sana. Michelle, that is Mzee Kariuki giving us his perspectives on why he woke up very early in the morning to queue up. Actually says he's a bit late, but he is quite confident that he's going to hit at the gate and be able to cast his ballot. And therefore, let me bring in another Kenyan here just to give you a feeling of what is happening here and the residents here of Mombasa, how they're expecting this to pan out. Karibu sana katika KTN News, tuko live na tungependa kuelewa ni kwa nini, kipi kikakufanya uweze kuamka mapema kiasi hiki. Tuanze kwa jina lako.
Nashukuru Mungu. Mimi kwa jina langu Luka Ambichi Kusinjiru, niko hapa kwa sababu ya haki yangu ya kikatiba na nimeamka saa 10:30 kwa sababu ya kazi hii ya leo, na ni wajibu wangu kutimiza kazi hii kwa sababu maendeleo na viongozi bora wananitegemea mimi kulingana na uchaguzi wangu.
Bila kutaja jina la ambaye utakayemchagua, ni kiongozi wa aina gani ambaye unataka kumchagua? Unataka hawe na hulka aina gani ambaye unataka kumpigia kura siku ya leo, bila kutaja jina la mgombea yoyote?
Kwa sababu Kenya ina makabila mengi, natamani nipate kiongozi ambaye anapenda watu wote, na kwa sababu Kenya inakubali dini sote, ninapenda mtu ambaye anajali kila aina ya dini ya kuabudu Mwenyezi Mungu. Na huyo ndiyo kiongozi ambaye nataka, na upande wa maendeleo asiyepakua, anayejali kila mmoja, kiwete, mtu mzima, wajane na vijana, yule ambaye anajali kwa jumla.
Mwisho kabisa, kuna umuhimu gani Wakenya waweze kujitokeza wale ambao wamelala, na ni umuhimu gani ambao amani itakuwa na nafasi ipi? Kwa nini watu wawe na amani wakati huu?
Kwa sababu tukikumbuka na tukilinganisha nchi ambazo zimekuwa na vurugu nyakati zingine zilizopita na wakati zinapoendelea, tunaangalia watu wakiwa katika hali ya shida. Na kwa sababu sisi kazi yetu ni kupiga kura, hivi wale tunaowapigia kura leo, wengi wao familia zao hasiko hapa, wako nje. Na mimi napiga kura, familia yangu iko hapa. Hata katika line yule ninayempigia kura hajaamka kuja kwenye line. Kwa hivyo mimi nataka niulize Wakenya wenzangu, Kwa kukubali wajibu huu wa kupiga kura, tutimize hiyo wajibu na turudi manyumbani kwetu, kwa sababu hilo ndilo lengo peke yake. Mambo mengine ni shida tupu.
Shukran sana, shukran sana. There you have it, and the sentiments that are coming generally here from most voters. They are expressing their views regarding this exercise, and they are saying it's not just an exercise, but it's a life-changing moment because they really want to turn around their lives through this particular exercise so that they vote in leaders who can be able to transform their lives. I hope I'll be able to catch one of the voters here, a young voter who perhaps is casting his ballot today for the first time, just to capture his feeling on how the expectations and how they are going to really find themselves in this exercise. And therefore, this particular juncture, we have a lot really to broadcast here from PhD polling station in Mombasa. And of course, we will be crisscrossing other parts of the town here to give you the feeling of how Kenyans are getting into this exercise and their expectations as we add to this particular poll. This time around, I want to hand over things to my colleague, Brian Obuya.